Kinachonifurahisha ni kuona kwamba tumecheza sisi mpira ingawaje wao ndo walikuwa wako nyumbani, na tunashukuru matokeo wameyapata wao ya sare. Sisi hayakutufurahisha kwa sababu sisi tulijua kabisa tunawafunga. Hawana kikosi cha kuminyana Simba, they are very soft, umeelewa? Hawana watu wa kuingia katika mikiki mikiki ile. Kwa hiyo ni namna ambayo tulikuwa tuna expect sisi kuwafunga kwa namna ya kipekee.
Naam, sasa mmewafunga lakini mashabiki wanaonekana kuishangilia sare ambayo wameipata.
Si tumecheza mpira, yaani tumekuja kwenu, sisi tuko ugenini, tumekutolea sare ya wewe kubebwa bebwa, ya ujanja ujanja, sare ya ujanja ujanja. Yes.
Maandalizi ya Yanga kuelekea michezo ijayo iko vipi?
Tunakwenda Mapinduzi, tunakwenda Mapinduzi tarehe 5 Mungu akijalia inshallah, ambayo ni kesho. Tutaondoka aidha mchana ama jioni, tutatoa hiyo statement kuelekea Mapinduzi, na tutaondoka na wachezaji 25 na technical bench pamoja na viongozi 7.
Performance ya Yanga imeonekana kuwa bora sana leo. Pengine mliwaahidi nini wachezaji tofauti na michezo mingine ambayo wamekuwa wakicheza?
Hamna, ni uwezo, ni uwezo wa Yanga.
Kwa nini uwezo huu usionekane kwenye baadhi ya michezo?
Tumesajili Ditram Nchimbi, Adeyum Saleh Ahmed, Niyonzima. Kwa hiyo kilichokuwa kikosekana ni muunganiko tu wa creativity ambayo leo imeonekana, na bahati yao wamepata sare.